Gambo alivyokuwa mkuu wa mkoa alinichukua akanipeleka Ikulu kwa Magufuli. Tuchukue fomu tusichukue mwaka huu? Wangapi mnasema tuchukue fomu? Wangapi mnasema tuchukue fomu? Arusha oye! Daktari Samia oye! Wangapi mnasema moto unatakiwa ule ule? Wangapi mnasema kazi iendelee? Wangapi mnasema kazi na utu? Wangapi mnataka tusonge mbele? Daktari Samia oye! Arusha oye! Kuna watu wamenitumia mameseji hapa wananilazimisha, kuna mtu mmoja nimjibu, nimekataa. Arusha oye! Nimefanya nini? Atajibiwa na Mungu. Mwambie atajibiwa na nani? Atajibiwa na nani? Mungu anatujua sisi kuliko sisi tunavyojijua. Mungu anajua mambo tuliofanya gizani, tuliofanya kwenye mwanga, tuliofanya kokote, Mungu anayajua. Na wakati wake ukifika, kila mtu atapewa hukumu yake. Mimi sio malaika, mimi ni binadamu, lakini nina ujasiri wa kusema sina baya nilofanya kwa watu kwenye eneo lolote nilipewa kufanya kazi ya uongozi. Arusha oye! Maana kuna mtu mmoja alikodiwa, siku moja akiwa pale Kilombero, akaanza kusema, oh, unajua Gambo alivyokuwa mkuu wa mkoa alinichukua akanipeleka Ikulu kwa Magufuli. Sasa mbona amehadisia hadisi nusu nusu? Mimi nimeapishwa, ukiapa usemi yote. Muulizeni baada ya kumfikisha Ikulu, mbona alienda akiwa meya amerudi akiwa raia? Nini kilimfanya aache umea wake kule nilikompeleka? Arusha oye! Kwani hilo amewaambia? Si nilikwenda mbunge nikiwa mkuu wa mkoa, alikwenda mkuu wa mkoa, alikwenda mkurugenzi, alikwenda meya, tukarudi mwenzetu raia. Umea alimwachia nani na kwa nini? Akijibu hayo majibu hayo maswali niliyoyasema, basi na mimi nitakuja kusema. Lakini la pili pia muulizeni, mimi ni binadamu, najua changamoto alizokuwa nazo. Alipewa rais, alimuamini akampa ukuu wa wilaya kule Lushoto. Muulizeni kulikoni tena sio mkuu wa wilaya? Mimi najua kwamba yeye ana familia. Kitendo cha kukosa kazi, familia yake ina changamoto. Siwezi kama kiongozi kusimama hapa nikaanza kumsimanga, nikaanza kumsema, kwa sababu mimi naiheshimu familia yake. Si kama mmenielewa? Kwa hiyo kokote uliko mwambie Gambo achokozeki. Mwambieni sitamjibu, sina mpango wa kumjibu, badala yake namuombea kwa Mungu, kama alifanya makosa asamehewe, apewe kazi nyingine ili familia yake iendelee kupata riziki. Kwa sababu yeye akikosa kazi familia yake inapata shida. Mimi ni baba na mke na watoto na ndugu, ninajua changamoto ya kutokuwa na kazi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba namuombea kwa Mungu, mamlaka zimuone tena, zimpe kazi ili arudi kwenye utulivu wake, maana utulivu umeenda likizo. Arusha oye! Daktari Samia oye! Watu wa Arusha nawapenda sana. Watu wa Arusha nawapenda sana. Wale ambao wanasema Gambo jeuri. Jeuri kwa sababu gani? Napata jeuri kwa ajili yenu. Nawashukuru sana wenye viti wote wa CCM wa kata mliokuja hapa. Nawashukuru sana wenye makatibu kata, makatibu wenezi. Nawashukuru sana wenye viti wa matawi, makatibu wa matawi na wenezi. Nazishukuru kamati za siasa za kata na matawi. Nawashukuru sana viongozi wote wa jumuiya zote za chama, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, kutoka ngazi ya kata, ngazi ya matawi.
Nawashukuru sana mabosi zangu mabalozi, nawashukuru sana wajumbe wa mabalozi, nawashukuru sana sana sana. Nawashukuru wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Imani mlionipa ni kubwa sana. Nataka niwahakikishie, mbunge ni sauti ya watu. Nitaendelea kujitoa kwa ajili yenu na niko tayari kutolewa kafara kwa maslahi ya jiji la Arusha. Asanteni sana, nawashukuruni sana.
Asante.
Kuna watu waliniandikia message kupitia mwenyekiti wetu wa chama pamoja na diwani na mwenyekiti wa mtaa. Watu wa soko la Samunge waliniambia wanaomba spika kwa ajili ya matangazo akiwa pale sokoni. Kama kuna mwakilishi wao, diwani wa Asiwa kata ya Kati yupo, mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa mtaa ambao soko la Samunge yupo. Kama haipo mwakilishi wake, waje tumkabidhi mwakilishi wao. Kama yuko mbali, basi mheshimiwa mwenyekiti wa chama utaenda kukabidhi kwa niaba yetu. Nashukuru sana, lakini nawapongeza sana viongozi wenyeji wa kata ya Kati. Nawashukuru sana mwenyekiti, wewe pamoja na timu yako yote kwa ushirikiano mkubwa mlionipatia na kazi nzuri mnayoifanya. Nawashukuru sana viongozi wote wa soko, mkuu wa soko na wataalamu wenzako wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipatia, pamoja na mizengo iliyowekwa kwenye eneo jingine, lakini namshukuru Mungu amefanikisha hapa, jambo limekuwa na limefanikiwa. Nimesikia kilio chenu cha kutaka mjengewe ofisi. Nilishaanza kuifanya kazi hiyo, nilileta tofali hapa, nilileta mchanga, nilileta nondo, lakini mwisho wa siku wahusika waliamua kuja kuvunja na kuharibu ule utaratibu, wakisema wao watajenga. Nikiwa mbunge nitakwenda kuwakumbusha na kuwasimamia kuhakikisha kwamba wanakuja kujenga kama ambavyo wameahidi, kwa sababu ni haki yenu kama viongozi wa soko kuwa na eneo katika eneo hili. Baada ya mkutano wangu huu nitakuwa na ziara maalumu, nitatembelea masoko yote tuangalie shida na changamoto zilizopo. Baada ya kusema asanteni sana, nawapenda sana watu wa Arusha. Lakini nitakuwa mchovu wa fadhila nisipomshukuru mke wangu Mwalimu Margaret Mulo. Huyu mama, hem, dakika moja njoo. Huyu mama ananitia moyo sana. Arusha oye! Mwambie jirani yako Gambo sio muuni, amekamilika. Umeona chombo hicho? Arusha oye! Huyu ni miongoni mwa watu wanaonitia moyo sana. Nikisema nakwenda kusaidia watu wenye ulemavu, anasema nenda baba, huko ndiko Mungu alipo. Tukisema tunapeleka mikopo midogo midogo, mnakumbuka watu wa Samunge niliwakopesha mikopo midogo midogo ya 200,000 bila riba. Mama alisema nenda kwa kina mama, huko ndiko baraka zilikojaa. Nikiombwa sapoti mbalimbali za masuala ya maendeleo, sijawahi hata siku moja kumsikia akisema baba leo tutakula nini. Anasema aliyetoa amebarikiwa, wape Mungu atatupa zaidi. Mke wangu nakushukuru sana kwa kunitia moyo kwenye kazi kubwa ambayo umenisaidia katika uongozi wetu. Arusha oye! Jamani, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuhakikisha panakuwa na usalama wa uhakika na ulinzi wa uhakika na kulinda utalii wa Royal Tour Daktari Samia Suluhu Hassan. Askari wetu wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Naomba tuwape ushirikiano kokote tunapowaona, na nawashukuru pia kufanya mkutano wangu wa leo umekuwa mkutano salama, mkutano ambao hauna changamoto yoyote, na Mungu awabariki. Na nikienda bungeni tutaendelea kutetea maslahi yenu ili muendelee kufanya kazi hiyo kwa uzalendo zaidi kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Asanteni sana, washukuruni sana.